Kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nakataa, nifiche ndani ya mabawa yako kufika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me, the way you truly design. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen.
Na niwasalimu kwa jina la Bwana. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kuwaona jinsi ambavyo mioyo yenu ilivyo na shauku na inavyotaka kusikia kutoka kwa Bwana. Naomba niwakaribishe kwenye ibada yetu ya asubuhi ya leo. Na leo nimebahatika kuwa na mentor wangu, rafiki yangu, mke wangu ambaye tumetembea miaka mingi. Kwangu mara nyingi ni zaidi ya mke, ni rafiki. Na unaposema rafiki, ni rafiki wa dhati kweli. Na miaka mingi tumetembea na yeye, amekuwa baraka kwangu, niko jinsi nilivyo kwa ajili yake. She has mentored me, na kwa njia yake kuna mahali nimefika. Na Bwana ametubariki na watoto wengi tu sana. Tuna msichana wetu atakuja siku nyingine, anaitwa Karen Njeri. Ana miaka mingi, 20 na kitu, sikumbuki. 20 na ngapi? Na miwili. Na baadaye tuna kijana mwingine anaitwa Sami Njuguna, ana miaka ngapi? 19, ambaye tunatarajia anaenda chuo kikuu hivi karibuni. Na baadaye tuna kaka mdogo, ameenda wapi? Ameenda kujihamasisha na maeneo. Ana miaka ngapi? Miaka 5 hivi. So tunaona tuko wengi na watoto wengi wa kiroho Bwana ametusaidia. So nilete mke wangu wa wasalimu na itakuwa ni ya baraka. You're most welcome, madam.
Asante mchungaji. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana atukuzwe. Amen. Naitwa Rusi Mwirigi na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Nampenda ni kwa sababu upendo wake kwangu yaani hauna kipimo. Nikitafakari, nikiona umbali ambao nimetembea pamoja na huyu Mungu bila kuniweka kwa kiwango chochote, hajapungua kunipenda, hajapungua kunijali, bado mkono wake ni juu ya maisha yangu. So ninashukuru sana ni kwa sababu ya wokovu, nashukuru sana ni kwa sababu ya hicho kipawa, ni kwa sababu kimenifanya kuwa mrithi pamoja na Mungu, kwamba ninaweza zifikia baraka za Mungu. Ni kwa sababu tu ya kuokoka, kuitanishwa na Mungu, kuwa mtoto katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Yeah, so najivunia, msijali, niko na mwanya pia siku hizi, sikuwa nayo last time, lakini saa hii ni ile tu artificial. Sikuwa nayo last kama uliniangalia vizuri, lakini saa hii niko nayo. So yenye itapitia hapo unakubali tu. So ni kujivunia wokovu, ni kwa sababu haukupatikana kwa njia rahisi, ilimgharimu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Yeah, so nimefurahi tena kuwa kwenye madhabahu haya ya Kamukuywa. Na kuna kitu nilikuwa nashangaa na Mungu sana wakati nilipokuwa nikifikiria mambo mengi. Usijali nilikuwa nafikiria nini, lakini kuna fundisho Mungu alinifundisha katikati ya mawazo mengi. Akaniambia, mama, siku zote ukienda popote, na nikufundishe hivyo pia na wewe, usiwahi gongesha mlango ukitoka. Unanishika? Usikubani. You know, kubang mlango si kufunga.
Ni kugongesha pa na unarusha mkono na unaenda. Kwa nini? Ni 2023 tu tulikuwa hapa wakati wa Rishavo, na by the way bado upendo wenu kwetu ni kama jana. Bwana asifiwe. Bado tunakumbuka matendo yenu, ufadhili wenu, mlituonyesha upendo mwingi. And so bado tunawaombea mbele za Bwana na bado tunawaombea makubwa mbele za Bwana, na bado kwa mapenzi ya Mungu mtazidi bado kusonga. Bwana asifiwe. Kwa nini nimesema usigongeshe mlango ukitoka? Ni kwa sababu kesho hujui. Bwana asifiwe. Hata mama ukikosewa na mzee ama mzee ukosewe na mke wako zaidi, toka polepole. Hata hakikisha kuna amani sana wakati unatoka, na usiseme maneno mengi na usigonganishe kimlango. Hicho kimlango unaweza kigonganisha, unaweza sema mambo mengi, lakini kesho huo huo mlango uhitaji kuru. Sijui kama tuko pamoja, na kama hatuko pamoja usijali. Na nilikuwa nikiambia watu wetu Chwele, hata darasa watoto hawatoshani. Mwalimu anaweza fundisha, badala ashtukie mtoto, ashtukie tu aulize mtoto swali, mtoto anashtuka hata ni kama hakuwa darasa. So wenye hujashika kitu nimemaanisha, pole pole utaenda ukielewa kwamba nashukuru Mungu kwamba leo niko hapa, lakini wakati tulipokuwa tukitoka pia, si tulifunga mlango pole pole na mchungaji wangu tu tukarudi Chwele, na mkatuaga kwa amani nyingi, mkatupa vitu zenu na tukakula vizuri tu sana, na tukatoka kwa amani pasipo kujua. Baada ya 2023, 2024, sasa ni 2025, karibu inaenda 2026. Right now tena niko kwa haya madhabahu, ni Mungu anajua sasa ya kwamba bado mlango kwetu tuliufunga polepole, na nyinyi kwenyu pia kwetu, mambo mliotuonyesha mpaka leo yanatutia moyo. Anso hamukutusukuma, mlitusafirisha kwa amani na tukafika kwa amani na tumekuwa kwa amani, na hata sasa tunaamini Mungu ndani ya hiyo amani. Bwana asifiwe. So kwa church yote jumla, mimi pastor uniruhusu niwashukuru tu hili kanisa, cause walituonyesha upendo mwingi, wakatufadhili, na bado vile nilivyokuwa nikiwaambia, bado moyo wangu umesikia kuwapenda zaidi. Bwana asifiwe. Na kwa watu binafsi, sipendi kutaja watu ni kwa sababu ya security matters. Kuna watu tu binafsi walitufadhili pia zaidi zaidi, na hao watu tu Mungu kwa majina yao anawajua, kwa hoja zao anawajua, kwa mahitaji yao. Na kama vile Biblia inasema katika Galatia 6:7, Mungu hadhihakiwi, na apandacho mtu atakivuna. So kwa wakati wako wewe, chochote ulichokipanda, Mungu wa uzima kwa wakati wake akubariki na akuzidishie katika jina la Yesu. Sitaki kuchukua muda mrefu wa mchungaji. Mungu akipea muda bado tutaongea mengi kwa muda, Mungu anajua. Lakini tulipongeza wamama pia, mlitia moyo wangu nguvu sana jana tulikuwa hapa. Hata nilidhani labda wamama kama kuna watu hawatakuwa chache leo ni akina mama, cause surely mlijitoa bila kutaja mtu. Niliona hata kuna wenye walivaa mavazi yao mazuri zaidi, lakini walikubali kubaki hapo nyuma ili waone hiyo siku jana imekuwa jinsi ilivyokuwa, na of course ilikuwa smart. Si Mungu abariki wa mama zetu. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Na siku zote kila mtu asimame kwa nafasi yake, ni kwa sababu kuna baraka mahali pale. So popote uliposhikilia, hata kama ni service, kama ni kunawisha watu mikono, kama ni kuja tu kushuhudia yale yaliyofanyika, of course neema hazifanani. So kile ulichokifanya Mungu akubariki sana. Si Bwana awabariki. Asanteni sana, bado ninawapenda. Asante.
Asante pia, Mungu akubariki. Ya, najua atapata fursa na nafasi, ni mhubiri wangu pia na hubariki moyo wangu. Kwa wale ambao hatujajuana, naitwa Mwirigi Yesu ni mwokozi wangu. Sitaki kupoteza muda sana, nataka tusikize neno la Mungu. Naomba tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Yeremia 38. Nitaanza mstari wa kwanza na nitaenda kidogo, na naomba kuzungumza kidogo kuhusu kwamba heri mikononi mwa Bwana. Mikononi mwa Bwana. Mikononi mwa Bwana muna uheri. Nilikuwa nikijiuliza kuwa heri mikononi mwa Bwana ni kwa njia ipi? Nikaona kwamba ni njia ya kuelewa msaada wa Mungu ulivyo karibu nasi ama ulivyo karibu na wewe. Unaposema ni heri mikononi mwa Bwana, kabisa kabisa, it's a total surrendering yourself to God. Ni kujiachilia kabisa mikononi mwa Bwana. Na wakati huu mtu humuona Mungu peke yake. Kuna maneno yaliyosemwa na Yesu Kristo, akasema, Baba, mikononi mwangu naiweka roho yangu. Alipokuwa anakaribia msalabani, alipoona watu wamemwondokea, isipokuwa wale wa mama wa Yerusalemu na mama yake waliomkaribia Yesu. Na Yesu alipowatazama akawaambia, enyi wanawake. Na hiyo ndio mara ya kwanza Yesu alimuita mama yake mwanamke, akamwambia mwanamke, jililieni nafsi zenu. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kwa maisha ya Yesu kumuita mamake mwanamke. Ni nadra sana kila mtoto, maana sisi zote kila mtu ana mzazi, aidha ako ama alishaondoka, anabaki kuwa mama, anabaki kuwa baba. Na ni nadra sana upate mtu akimwita mama yake yule mwanamke. Lakini Yesu amefika msalabani karibu na mwisho, anawaambia wanawake wa Yerusalemu, anamwambia mamake, ewe mwanamke, msinililie mimi, jililieni nafsi zenu. Baadaye anaenda kwa Mungu, anamwambia Baba, naiweka roho yangu mikononi mwako. Akiwa msalabani akilia, Eloi Eloi lama sabakithani, maneno ya Kiebrania, Eloi Eloi lama sabakithani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Yesu alijiachilia kwa Mungu, akaona mahala pa msaada wa kipekee ni kwa Mungu peke yake, akajiachia mikononi mwa Bwana. Tunajiachia mikononi mwa Bwana wakati ambapo tumeshindwa, wakati ambapo tumefika mwisho, wakati ambapo mambo yetu hayajakwenda jinsi na namna ambavyo ningelipenda yawe, unajiachilia mikononi mwa Bwana. Biblia inasema, baadaye nitamuuliza ndugu atakayenisomea mahali nitaachia, Yeremia 38 na mstari wake wa kwanza, baadaye ndugu nitakuuliza kuendelea baadaye. Na Shefatania mwana wa Matani na Gedalia mwana wa Pashuri na Yukali mwana wa Shelemia na Pashuri mwana wa Malkia wakayasikia maneno ambayo Yeremia aliwaambia watu wote kusema, Bwana asema hivi, akae ndani ya mji huu atakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, bali yeye atokaye kwenda kwa Wakaldayo ataishi, naye atapewa maisha yake yawe kama nyara, naye ataishi. Bwana asema hivi, bila shaka mji huu utatiwa katika mikono ya jeshi la mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Ndipo watu wakamwambia mfalme, twakuomba mtu huyu auawe, kwa kuwa aidhoofisha mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu na mikono ya watu wote, kwa kuambia maneno kama hayo, maana mtu huyu hawatafutii watu hawa heri, bali shari. Tunazungumza kuhusu mtu wa Mungu, nabii mkubwa, Nabii Yeremia. Na Bible inasema Huyu nabii Yeremia katika siku za maisha yake, kuna nyakati alikuwa yuko chini, kuna nyakati alipatwa na mafadhaiko, alipatwa na masononeko, alipatwa na hali ya sitofahamu katika maisha yake. Kama vile kila mmoja wetu katika siku za maisha umewahi patwa na mafadhaiko yako, umewahi patwa katika siku za masononeko yako, umewahi patwa katika siku ambazo ni za kushindwa, umewahi patwa katika siku ambazo ni za sitofahamu. Yeremia aliwahi patana na nyakati kama hizi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mhubiri kwamba chini ya jua kila nyakati na majira yake, na kila mtu na bahati yake chini ya jua. Naye mwandishi fulani katika Agano Jipya asema, nayo kila siku yatoshwa na maovu yake. Kuna siku ya maovu ya kila mtu. Nabii Isaia anasema ya kwamba Bwana, ya kwamba kila mtu anayo siku ya taabu yake chini ya jua. Bible inasema Yeremia akawa katika nyakati zake za kushindwa, akawa katika nyakati zake za mafadhaiko, akawa katika nyakati zake ambazo alikuwa hana nguvu. Narudia kusema, yawezekana kila mtu ana siku zake za madhaifu, siku zako za kushindwa. Yaani siku inakuamkia si kama jana. Unapata mambo unaona sielewi, naona ni kama drama, ni kama video, sielewi, sifahamu ni yapi haya yamenizukia, ni yapi haya yamenikumba all of a sudden. Nalilala jana, asubuhi nimeamkia mafadhaiko, nimeamkia masononeko. Wakati mmoja nilienda kwenye shamba kule Kitale, mimi ni mkulima, na nilipoenda siku moja kutembea, nimepita nikaingia kwa shamba hatua moja, nikaona mahindi yamekauka, ndiyo, lakini yametolewa moja, mbili. Kusonga ndani nikapata zaidi ya ekari 2.5 zimevunwa usiku. Nilisikia magoti yametetemeka, nilisikia mafadhaiko, nilisikia kushindwa, nilisikia kuanguka kwenye shamba. Kama una ekari 7 tumevuna shamba lako usiku ekari 2, ulikuwa wakati wangu uko chini. Nilisikia kama ningeuliza Mungu maswali, lakini kuna mti ulikuwa ndani ya shamba na umeanguka last year, maana shamba hilo bado nalima hii leo, na huo mti ulianguka last year wakati mvua ilinyesha. Nilienda kwenye ule mti na hauna kivuli, ni hizi miti zinamea msituni ambao ukiukata unatoa maziwa. Kuna watu wanaita mtu wa mtwa, wakikuwa wanasema mti wa mudhuri. Nikaketi nikatazama juu, nikataka kuuliza Mungu maswali, lakini nikakosa jambo. Nikasikia sauti ikiniambia, ni mimi huyo ambaye hubariki, ni mimi huyo huinua mtu hata wakati anafika mwisho. Nilisikia kulibariki jina la Bwana, na baadaye sauti ikaniambia, huu ndio wakati wako, utabarikiwa kwenye shamba hili. Niliuliza, nitabarikiwa vipi? Ekari 2 zimeenda. Lakini Elder Njenga, kwa muujiza wa Mungu nilitoa 99 bags ya 90 kg, maana zilikuwa eka 5 kwa shamba moja na mashamba mengine. Sasa ilikuwa ni 5 acres. Nilipata 99 bags na eka mbili zime. Waliokuwa wakipima mahindi walikuwa wakiniuliza, Pastor, inakuwaje mahindi yako ni kama tunaweka 6 na ni 90? Nikawaambia ni muujiza unatendeka. So wakipima wakaniambia, no, hii ni nadra sana, hii haiwezekani. Mahindi ni mazito, tunapoweka gunia ni kama kilo 60. Nilipohesabuliwa, maana nilikuwa naogopa, nikamuuliza dada aliyekuwa akinunua anaitwa Madam Yvonne, hebu hesabu zile mahindi uniambie ni ngapi. Akaniambia, Pastor, hesabu mali yako. Nikamwambia, Yvonne, hesabu.
Akaniambia ni 99. Nikamwambia hapana, rudia tena. Akaniambia ni 99. Nikamwambia kijana mmoja tunafanya kazi, chukua sasa hesabu nipatie. Akasema ni 99. Nikamwambia hivyo harakisha weka kwa account isije ikapunguka. Nilikuwa nasema kuna wakati sijui katika maisha kuna siku imekuamkia vibaya, sinijibu waelewa. Unaona hii sifahamu, sioni vizuri, ni kama ninaona, ni kama sioni, ni kama ni kweli, ni kama si kweli. Maana kila siku yatoshwa na maovu yake. Biblia inasema Yeremia akaamkia siku na nyakati kama hii, akaona mambo yasiyoona, watu wakakusanyika kinyume na yeye. Shefatania mwana wa Matani, Gedalia mwana wa Pashuri, na Yukali mwana wa Shelemia, Pashuri mwana wa Malkia, wakasikia maneno ambayo Yeremia aliwaambia watu wote kusema, Bwana asema hivi, akae ndani ya mji huu atakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, bali atokaye kwenda kwa Wakaldayo ataishi, atapewa maisha yake yawe kama nyara, naye ataishi. Bwana asema hivi, bila shaka mji huu utatiwa katika mikono ya jeshi la mfalme wa Babeli, naye atautoa. Watu wakamwambia mfalme. Hapa tunaona watu walikusanyika kinyume na nabii wa Mungu Yeremia, na watu wakapanga njama, wakapanga namna wanaweza kuona huyu mtu wa Mungu anaangamia. Ndugu zangu wa Kristo wa Kamukuywa, kuna wakati watu wanaweza kukupangia vibaya. Be to your friends, your neighbors, your family members, your colleagues where you work, wafanya biashara wenzako. Mambo haya tunayoyaona leo ni marudio yaliyofanyika katika nyakati zingine. Watu wakapanga, wakakaa kinyume na Yeremia. Watu wanakusanyika mahali, wanakupangia, wanakuchorea jinsi utaangamia, jinsi hautafaulu. Hawa watu, Shefatia mwana wa Matani na huyu Gedalia mwana wa Pashuri na Yukali mwana wa Shelemia na Pashuri mwana wa Malkia, wakasikia maneno ambayo Yeremia aliwaambia watu ya kwamba Bwana asema hivi, ndani ya mji huu, Bwana asema hivi, akae ndani ya mji huu atakufa kwa upanga. Yeremia alikuwa anawaonya watu, alikuwa anawapatia tahadhari ya kwamba atakayekaa katika mji huu ataangamia, atakufa kwa upanga ama kwa njaa ama kwa tauni. Bali atakayekwenda kwa Wakaldayo ataishi, atapewa maisha yake yawe kama nyara, naye ataishi. Yeremia alikuwa anatoa unabii akiwaonya, atakayebaki katika mji, atakayekaa katika mji huu atakufa, ataangamia, aidha kwa upanga ama kwa njaa ama kwa tauni. Lakini yeye atakayeondoka na kwenda katika nchi ya Wakaldayo ataishi, atapewa maisha yake yawe kama nyara, naye ataishi. Watakaokwenda na kuishi kwa Wakaldayo wataishi, na Bwana atatoa maisha yao kuwa kama nyara. Praise be the name of the living God. Nyara ni wakati watu wamekwenda kule mawindoni, wamewinda, kile wanachopata ndicho kinaitwa nyara. Amen. Hallelujah. Zamani mimi nilipenda kwenda msituni na wenzangu na tulifanya kushika. Yaani nyamfanyia maneno. Hiyo ni hadithi yangu. We baba Luta. Hiyo maneno. Nyara ni Kile kitu wameenda mawindoni wameleta. Yeremia anawaambia watakaoshuka katika nchi ya Wakaldayo, Bwana atahifadhi maisha yao na atatoa maisha yao kama nyara. Kwa hivyo wao wataishi. Lakini kuna watu ambao si wa nia nzuri. Sometimes Bible inawaita watu wasiofaa. Wakasikia maneno Yeremia anasema, wakakaa chini, wakakaa kikundi. Kikundi kwa unasemangaje madam? In your mother tongue. Basi wacha niulize ni Mungu. Watu ambao wamekaa kikundi mnahitaji kwa lugha ya kwenu. Sawa, Elder Njenga. Wanaitwaje hawa watu wanakaa dudu? Dudu, dudu yado. Yaani kikundi cha watu. Sasa madam wanaitwaje? Naona naambia huyo, ni mimi naambia si huyo. Inaitwa nini? Kikundi cha watu kimekaa pamoja. Litui. Hawa watu wakakaa litui, wakakaa dudu yado, wakapanga njama. Ndugu zangu, kuna wakati wako nakaa litui kwa ajili yako. Unasema nini? Unasema nini? Litui. Kuna wakati wako nakaa litui kwa ajili ya kukuchorea, kwa ajili ya kukupangia. Kuna wakati watu ndugu wanakaa dudu, wakuchoree, wakupangie utakavyoangamia. Watu wasiofaa wakakaa kinyume na maisha ya Yeremia. Labda kuna watu wamekuchorea utakavyoangamia. Labda kuna watu wamekuchorea jinsi utakavyohangaika katika maisha. Watu hawa hawajaanza na sisi, walianza katika siku za nabii Yeremia, wakapanga vibaya. Ndipo akamwambia mfalme kwa kuomba, mtu huyu auawe, aidhoofisha mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu na mikono ya watu wote kwa kuambia maneno kama hayo, maana mtu huyu hawatafutii watu hawa heri bali shari. Wakamwendea mfalme. Mfalme aliitwa Sedekia. Wakaenda kwa mfalme Sedekia, wakamwambia Sedekia, kuna mtu wa Mungu anaitwa Yeremia, na mtu huyu hatuwazii mazuri. You know, kuna watu wanatangulia mbele ya watu kukuharibia. Hello? Wanatangulia mbele ya watu kufanya nini? Kuharibia. Wanaenda wanamwambia Sedekia, kuna mtu katika mji huu anaitwa Yeremia, ameambia watu hawa watakaoenda katika nchi ya Wakaldayo wataishi, na Bwana wao atatoa maisha yao kama nyara. Na tuna jambo tunaona nzuri, naona mtu huyu auawe, mtu huyu maisha yake yaondolewe, maana hatakii mji wetu na taifa letu heri bali shari. Hatutakii mema, hatutakii heri, lakini anayotakia sisi ni shari. Maana yake anawatakia mawazo mabaya, anawatakia jambo ambalo si nzuri. Hatutakii sisi heri, lakini shari, maovu, mabaya. Na kwa sababu hiyo tunaona mtu huyu auawe. Lakini Yeremia si hivyo alivyokuwa akifikiria, la hasha. Yeremia alikuwa na nena kuwaokoa. Atakaoishi katika mji atakufa kwa njaa, kwa tauni, auawe kwa upanga. Lakini watakaoenda katika nchi ya Wakaldayo, Bwana atahifadhi maisha yao kama nyara. Lakini watu wasiofaa. Unajua kuna watu wasiofaa katika maisha ya watu. Yaani kusudi lao ni kukaa litu hiyo, ndudu na hiyo, wanapanga, wanakupangia. Bwana asifiwe. Samahani wa kusema haya, kuna mbunge amepangiwa juzi anaitwa Honorable Were wa kule I think Homa Bay wapi. Huko bungeni Unajadili mijadala za bunge, lakini kuna watu wameegesha gari kando ya bunge, wanamwita Mheshimiwa Were. Ako innocent, haelewi. Wanaona gari lake liko pale, so wanamfuata katika mji mkuu wa Nairobi, anapoondoka katika makao na majengo ya bunge, na pale wanabaki ya City Mortuary kwa sababu ya jam, tu anashuka, mtu asiyefaa, mtu asiye na nia nzuri, na wao hawataishi. Wanamchorea mtu, wanaangamiza maisha yake. Kuna watu wasiofaa, kuna watu wasiofaa wanaokaa kuwaza fikra mbaya kwa ajili ya mtu. Hata wengine wameokoka, wananena kwa ndimi, wananena kwa lugha, ni watu wa karibu. Maana hawa Gedalia, Shefatania, Pashuri, Shuri mwana wa Malkia, hawa walikaa katika utawala. Mimi siwezi fanya jambo lolote, siwezi kuwazuia kwa jambo lolote, yuko mikononi mwenu. Hata mfalme hakuwa na the second thought. Verse 6.
Basi wakamtwaa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba, na mle shimoni hamukuwa na maji ila matope tu, naye Yeremia akazama katika matope hayo.
Amen. Wakamtia Yeremia, wakamtoa Yeremia, wakamtupa katika shimo la Malkia mwana mfalme iliyo katika uwanda wa walinzi. Watu wanaochorea mtu wamemwendea mfalme Sedekia, wamemwambia mfalme Sedekia, tumuondoe mtu huyu, hatutakii heri na shari. Lakini Sedekia bila kuwa na wazo la pili, bila kufikiria mara ya pili, anaeleza yuko mikononi mwenu, fanyeni na yeye kile ambacho mnachotaka kufanya na yeye, mtendeeni vile ambavyo mnavyotaka kumtendea. Bible inasema wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkia, wakamtoa Yeremia. My friend, come. That young man. Huyu kijana huyu. Are you sir? Wewe ni kijana gani? Oh, okay. Ni baba. Nimeona hapa hivi. Thank you. Wakamchukua Yeremia, ndio huyu. I have this kijana. Nataka demonstrate kwako walivyofanya. Wakamchukua Yeremia, ndio huyu. Another young man, just come. The brown guy. Sasa wewe uko ile watu wasiofaa, lakini wewe ni mzuri. Wakamchukua Yeremia, wakamfunga mikono, wakamfunga miguu. Baadaye wakamchukua Yeremia wakampeleka mahali kulikuwa na shimo, wakamtumbukiza ndani ya shimo. Asanteni. Hivyo ndivyo walivyofanya Yeremia. Wakamchukua, wakamfunga mikono, wakamfunga na miguu, wakaona mahali kulikuwa na shimo, wakamtupa ndani ya shimo. Watu wasiofaa, watu wasiokuwa wazuri, akina Gedalia, Shefatania, Matani, Pashuri, Yukali, Shelemia, Pashuri mwana wa Malkia, wakamweka Yeremia ndani ya shimo ambalo lilikuwa katika uwanda. Wakamtupa katika shimo la Malkia mwana wa mfalme iliyo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba, na mule shimoni hakukuwa na maji ila matope tu, naye Yeremia akazama katika matope.
Wakamchukua Yeremia. And by the way, walimfunga kamba, walimteremsha kama vile tunamshanga gereni ya maji. Wakamtupa katika shimo la binti Malikia iliyokuwa katika uwanda wa walinzi. Na sijui hili shimo lilikuwa limechimbwa kwa nini. Mambo mengine yafanyika kwa utukufu wa Mungu, ili Mungu ajidhihirishe. Hata siku ya mabaya iliyokupata, siku ambazo uliamkia wakati ambapo usitofahamu na ukasema siku yangu yatosha na maovu yalifanyika, Mungu ajipatie utukufu. Bwana asifiwe. So that unapopita katika kile kipindi unatokelezea mtu mwenye utukufu. Haleluya. Unapopitia nyakati nzito ni ili kwamba Bwana ajitukuze na maisha yako. Wakamweka Yeremia katika shimo, nalo limejaa matope, halikuwa na maji. Na shimo ambalo halina maji halina oksijeni, ni shimo ambalo limefariki. There's no oxygen. Lilikuwa limejaa matope, na Bible inasema akazama katika yale matope. Wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malikia iliyoko katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba mle shimoni. Hakuwa na maji ila matope. Yeremia akazama katika hayo matope. Hapa ndipo kuna neno letu, heri mikononi mwa Bwana. Amen. Ndugu zangu, mikononi mwa watu hakuna rehema, mikononi mwa watu hakuna huruma. Heri mikononi mwa Bwana. Ni heri kuanguka katika mikono ya Bwana, maana mikononi mwa Bwana mna heri. Mikononi mwa watu hakuna huruma, mikononi mwa watu hakuna neema, mikononi mwa watu tuna watu waliojawa na hila na fikra mbaya, lakini mikononi mwa Bwana mumejawa na neema na mumejawa na rehema. Wenzangu, ni heri mikononi mwa Bwana, ni heri mikononi mwa Yesu, ni heri mikononi mwa Mungu. Yeremia hapa ndipo anamtumainia Mungu, hauna otherwise. Si mfalme amesema, mfalme amesema yuko mikononi mwenu, fanyeni na yeye mnavyotaka. Yule mtu angemuokoa ni mfalme, lakini amekosa neno, wakamchukua Yeremia. Benson, verse 7.
Basi Ebimeleki Mkushi towashi,
Ebed-Meleki, si Abimeleki.
Ebedi-Meleki Mkushi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme, aliposikia kama wamemtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa amekaa katika lango la Benyamini.
Yes. Verse 8.
Ebedi-Meleki akatoka nyumbani kwa mfalme, akamwambia mfalme akisema, "E bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote waliomtenda Yeremia nabii, ambaye wamemtupa shimoni, naye hakosi atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa, kwa kuwa hapana mkate kabisa katika mji."
Amen. And then where there is a comma, you put a comma. Where there is a full stop, you put a full stop. Naye mfalme Sedekia, basi Ebed-Meleki Mkushi. Benson. Ebed-Meleki Mkushi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme, aliposikia kama amemtia Yeremia shimoni, waliposikia wamemtia Yeremia shimoni, wakati wa mfalme alikuwa amekaa katika lango la Benjamin. Bible inasema wakati ambapo wanamchukua Yeremia na kumtupa katika shimo ambalo limejaa matope, na ambalo halina maji. Mfalme alikuwa ameketi katika lango linalokabili lango la Benjamin. So alikuwa akiona kile ambacho wanachomtendea Yeremia, lakini hakuwa na maneno ya kusema. Aliketi katika lango la ukoo wa Benjamin, lakini atukuzwe Bwana. Wakati wa nyakati zako za kushindwa, Bwana hukubakishia mtu mmoja. Wakati umefika nyakati zako za mwisho, Bwana anabakisha mtu atakayekuja kwa your rescue. Praise be the name of the living God. Pigia Bwana Yesu makofi. Shangilia Bwana. Wakati ambapo umefika mwisho, wakati watu wamekupangia, Bwana huachilia mtu mmoja kwa ajili yako. Atakuja kwa your own rescue, atakuja kwa ukombozi wako. Maandiko inasema Ebed-Meleki aliyefanya kazi katika himaya ya mfalme Sedekia. Na mimi naona huyu Ebed-Meleki nitaenda kuangalia vizuri, but kuona kwangu ni kama Ebed-Meleki alikuwa mfanyakazi wa nyumbani. Praise God. Niwaambieni Bwana ambao amewabariki na wale watu, the house managers, house boys, hawa watu ni wa maana katika maisha. Hawa watu ni wa maana katika maisha. Fanya urafiki na hawa. Wakati namtuma the house manager, yule msichana wa kazi kwenda kwa kibanda cha mboga, wanasikiaga mambo mengi. Hata wakati unachorewa wanasikia. Ukimtumia vibaya hatawahi kukwambia siri. Bwana asifiwe. Siku moja nilipangiwa kuuawa na watu fulani kwetu, na wakasema wanajua mpaka masaa yangu ya kutoka Injili, na wanajua nina pikipiki, na wakachora mahali wataniangamizia. Lakini mtu mmoja akakuja akaniambia, mchungaji Mwirigi wa my friend, tulisoma na wewe, watu fulani wamepanga hivi na hivi. Nilienda nikaandikisha taarifa, baadaye nikawaita nikawaambia, mlikuwa mmepanga kuniangamiza siku fulani na siku fulani, lakini kabla mniangamize nyinyi ndio mtatangulia. Today wawili wao hawako katika maisha haya. Nataka nikwambie, Mungu hubakisha mtu kwa ajili yako. Ebed-Meleki namuona alikuwa ni kama mtu mfanyakazi, labda alikuwa ni mtu wa kupanguza ikulu, labda alikuwa ni mpishi. Narudia kusema, wale tuna watu Bwana ametusaidia, tumeandika bibi kwa nyumba, bibi ni kazini, kwa biashara zetu. Be very keen jinsi mnakaa na hawa watu. Haleluya. Hawa watu wana siri ambayo haujui. Hata wanapochora kukuchorea huko nyuma, Bwana basi mtu mmoja anakuambia, "Dos, wamechoka?" Ambia atikiza mtu mwambie kaaga na watu vizuri. Pia mtu mtingize hata kama hataki kusikia hiyo. Mwambie by fire by force. Kaaga na watu vizuri. Amen. Maana watu hao Bwana atawatumia kwa ajili ya ukombozi wako. Vizuri. Anapoosha himaya ya mfalme, anapoosha ikulu ya mfalme, anapomtengenezea mfalme kinywaji na divei, anapokamua divei, inawezekana alipokuwa akimpelekea mfalme divei, anampatia divei, anampa, alikuwa akimwambia leta glass kidogo. Hata naye oh, unasikiaje unapelekea rais? Alafu anakwambia elezea ngapi ya kidogo. Utasikia umependwa. Ha? Yule mtu ambaye umeajiri anapokuletea chakula, ametumwa kuletea. Nitumie ndugu yangu, wewe rafiki yangu, moyo wako utakwasika na kuelewa. Mama ametumana chakula kizuri uletee pale kazini. Eh? Chakula kitamu, mchuzi mzuri, kama tulifundishwa jana na mgeni wetu na mhubiri wa jana. Eh? Chakula si mashaku, sema kachakula, si chai, kachai. Semeni kachai. Kacha?
Wameletea ndugu chakula kizuri na mama huyu ndiye alimletea. Najua utakwazika ndugu, ukuwe kijana wa mkono tu leo, kwa sababu umekaa tu hapo, lakini najua ni baba nani na una heshima zako. Si Mungu akubariki sana. Amempelekea huyu chakula chake, baadaye anamwambia leta sahani nyingine tunakula nawe. Anamwambia najua watu wengi wananiambia mdosi hapana, mdosi hapana. Naambia hapana, ni mimi nimesema. Basi unakaa unashare chakula na mdosi. Utakapokuwa umemaliza utaenda utaona kama anakuambia ukuje tena. Maana hujui. Unafikiri ukisikia jambo kesho hautamwambia, utamwambia mdosi. Nilisikia tukiwa kwa store, tukiwa kwa gari wamechora. Ni wamechora Namwambia sasa wache wachore. Ukikisha wamechora kabisa na imechoreka, uache waende na baadaye ukuje. Ndio neno mwambie ile kitu mlichora, endeni mule. Imefanyika hivyo kwa sababu kuna mahusiano mazuri mazuri. Uliza mtu, unakuwa na mahusiano na watu vizuri? Muulize, unakuwa na mahusiano na watu vizuri? Muulize, uko kwa biashara unaongeanga namna gani? Unapo bargain na bargain na unamwambiagaje? Ukimwambia hii leso ni shilingi 500, unamwambia 500 ni wewe. Gedalia, Ebed-Meleki huyu ni kama alikaa na Yeremia vizuri, akaona kile kinapangwa na kina Gedalia, Satania hao, Pashuri mwana wa Malkia, vile wanavyopanga, akasikia siri, akaenda akamwambia Yeremia, akamwambia mfalme, mfalme bwana wangu, kile ambacho wamemtendea Yeremia hawajamtendea vizuri, nimeona vibaya, maana Yeremia hajasema kitu kibaya. Yeremia alisema neno moja tu, ya kwamba atakayekaa katika mji huu atauawa kwa tauni ama kwa upanga ama kwa njaa, lakini yeyote atakayekwenda kwa Kaldayo atatoa maisha yake kama nyara. Kile wamefanyia Yeremia, mfalme, yawezekana alitafuta mbinu zote. Your Excellency sir, what they have done to this man of God is not fair. Labda hata Sedekia hakuwaijua Ebed-Meleki anajua Kiingereza. Alijua tu kazi yake ni kuosha tu ikulu. Anamwambia Excellency sir, I have something I want to tell you. What I have done to this man of God, actually, surely, samiati na lugha zote is not fair. It is not good. Hawajafanya vizuri. Mheshimiwa, kile wamefanyia huyu mtu wamefanya vibaya. Yeremia hajafanya chochote, alisema tu mambo mazuri. Ndugu zangu, lazima Mungu ataacha mtu mmoja kwa ajili yako. Siku zote Mungu katika vizazi ameacha mtu kwa ajili yako. Wakati wa shida zako, Bwana ameacha mtu kwa ajili yako. Haleluya. Jina la Mungu litukuzwe. Watakaonena kwa niaba yako wakati ambapo hutaweza kujiongeleshea. Jamaa wa jikoni, mpishi tu, mtu wa kuosha ikulu, mtu wa kuangalia mazingira ni masafi. Kimalizia, Bible inasema wakamwambia, unaweza kusoma baadaye peke yako, lakini Benson enda tu katika mstari huu, na ikiwezekana usome kwa haraka sana. Soma mstari wa 11.
Basi Ebed-Meleki akawachukua watu hao pamoja naye.
Samahani, anzia mstari wa 10.
Ndipo mfalme akamwamuru Ebed-Meleki Mkushi akisema, chukua pamoja nawe watu 30 toka hapa, ukamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa.
Yes. Naam.
Basi Ebed-Meleki akawachukua watu hao pamoja naye, akaingia ndani ya nyumba ya mfalme chini ya ghala, akatoa mle nguo zilizotupwa na vitambaa vikuukuu, Wakamteremshia Yeremia shimoni kwa kamba. Naye Ebedi-Meleki Mkushi akamwambia Yeremia, tia nguo hizi zilizotupwa na vitambaa hivi vikuukuu chini ya kamba kwa pani. Naye Yeremia akafanya hivyo. Basi wakamuinua Yeremia kwa kamba hizo, wakamtoa shimoni. Naye Yeremia akakaa katika uwanda wa walinzi.
Amen. Naomba tumalizie pale. Bible inasema yule yule mfalme Sedekia aliyesema Yeremia yuko mikononi mwenu, ni yule yule Sedekia anamwambia Ebed-Meleki ya kwamba sasa kama umeona walichotendea ni kibaya, chukua watu 30. Ndugu zangu, chukua watu 30, teremka mpaka uwandani, muende mkamtoe Yeremia. Bwana atakutumia watu 30 katika jina la Yesu. Bwana atakutumia watu 30 watakao kutoa katika shida. Biblia inasema yule ndugu mpishi akateremka akatafuta watu 30, akaenda katika store akaangalia vitambara na nguo kuukuu akavishona ikawa kamba. Akamwambia Yeremia, wewe ungali kwa shimo? Haujakufa? Ndio, Bwana wangu amenisaidia. Nilifikiri umekufa. Hapana, Mungu ako pamoja na mimi. Mwenye haki Mungu anakuwa na yeye. Mwenye haki Mungu anakuwa upande wake. Huyu ndugu akatengeneza kamba kuukuu na vitambara akavishona. Akamwambia Yeremia, wewe ungali kwa shimo? Fanya mabega inaitwa nini? Your shoulders. Mbega zako. Chukua zile vitambara, weka chini ya kwapa zako. Umeweka Yeremia? Wamezifunga watu 30. You can imagine shimo linafuta watu na watu 30, bila shimo ilikuwa futi ngapi? Si watu 10, si watu 5, si watu 15, si watu 20, lakini watu 30. Wakuta wanaume kutoka ndani ya shimo. You can imagine hilo shimo lilikuwa la futi ngapi? Wakamfuta Yeremia, wakamtoa nje. Yeremia akamtukuza Bwana. Alikuwa mikononi mwa Bwana. Ndugu zangu, na mambo kwa kusema vipi? Watu 30 wakamtoa mfalme huyu Sedekia, wakamtoa nabii Yeremia. Kuna mambo mengine sitayasoma, utasoma kwa wakati wako katika Samueli wa pili 24 usome 13 na 14. Kuna wakati Daudi alichagua kuanguka mikononi mwa Mungu kuliko mikononi mwa wanadamu, maana mikononi mwa Mungu kumejawa na rehema. Wakamchukua watu 30 wakamtoa Yeremia. Yeremia akamwona Bwana. Ndugu zangu, wakamkuwe Bwana anakutumia watu 30. Bwana anawatumia watu 30. Wanakuja kwa your own rescue, watakuondoa katika ile shida uko nayo. Heri uanguke tu mikononi mwa Bwana. Mwambie Mungu mikononi mwako, hapo ndipo Bwana anataka. Haleluya, haleluya, haleluya. Naombea Mungu atumie watu katika jina la Yesu. Wakati ambapo umeshindwa, naomba Bwana kutumia watu. Naomba Bwana atume watu wakuondoe katika shimo ambalo uko ndani, ya kwamba tume watu 30 waje kwa ajili yako katika jina la Bwana.